Mafundi, mafundi, mafundi. Hiki ni kilio cha mafundi kuwafikishia wenu nyinyi, kufika kwenu ninyi matajiri ambao mnatupatia kazi za ujenzi. Wengi sana wanakuwa wanalalamikia swala hili, hata mimi mwenyewe nimelizungumza sana kwenye video tofauti na tofauti. Hawa ni mafundi. Utakuta kwamba fundi unafanya kazi ngumu muda wote, umesimama, na ikifika jioni hela nayo unasubiri kwa foreni. Yaani mtu anatoa hela ya kukulipa kama anakupa msaada. Nyinyi hapa matajiri mnatupa kazi, yaani kutupatia hela zetu tafikiri mnatupatia msaada vile kama tunaomba, yani kama tunaziki fulani. Utatoka kazini usiku kurejea nyumbani, shida sasa inapokuja sasa kwa watu wanaoishi mijini humu, sijui watu walipo mijini ambao wanategemea kurudi nyumbani kwa kutumia usafiri wa daradara. Sasa kurudi tu nyumbani daladala za shida, maana usiku wenyewe umefika, hata ukipata ndio unasimama, umetoka kazini umesimama, umechoka, ukiingia kwenye daladala tena unasimama mpaka unafika. Kwa hiyo ni changamoto juu ya changamoto. Na unakuta masuala mengine ni ya uzembe wa matajiri au ni wa makosa ya matajiri kuanza kutuchelewesha, kutukalisha mpaka usiku. Unafika nyumbani usiku sana, balaa linapokuja ndio kwa hao wenye familia wenye wake, unakuta tena mke tena mwenyewe naye kama sio mwelewa unakuta kanuna, yani tena vita nyingine. Unatoka kazini bosi kakununisha, unaingia kwenye usafiri tena fujo za kwenye magari tena daladala wamekununisha, kufika nyumbani mke kanuna, yani hiyo yote inakuwa ni baraa tupu. Alafu kiangalia chanzo cha yote ni bosi tu yule aliyekupatia kazi uweze kumfanyia. Hilo ndio shida inapokuja. Asubuhi ukisikia tu adhana, unatakiwa ufanye maandalizi ya kuwahi kutafuta chochote kitu. Mafundi da, mafundi tunapitia mengi sana, ila tu huwa inakuwa tu ni siri yetu. Lakini mkumbuke kwamba sisi ndio tunaoang'arisha majumba yenu ya kifahari mnaona yanavutia na kupendeza. Bila sisi mafundi kufanya kazi tukiwa rafu, tukiwa wachafu kama mnavyotuona siku zote, hamwezi kupendezeshwa na hayo majumba yenu mnaokaa mnalinganayo hayo mnaopigiana picha hayo. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo na sisi huwa tunahitaji thamani yetu iendane na mapambano yetu, kwani nguvu nyingi sana tunatumia kuwaletea ubora wa kazi. Nadhani wenyewe mnazikubali kazi zetu na ndio maana mnaendelea kutupatia kazi siku hadi siku. Lakini sasa toweni, acheni dharau, sio mpunguze, acheni kabisa dharau. Alafu mkumbuke kitu kimoja, na hii ufundi ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine, ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Yaani wewe kwenye kazi yako unavyoifanya, hata mimi kazi yangu ni hii, hii ndio ninayokuwa nimesomea, ndio ninayokuwa ninaitegemea, na ndio maisha yangu na ndio kila kitu kwangu. Sasa mtu mwingine tu utakuta basi kapata tu vihela huko, si vya mikopo, si kauzauza vijui nini, kikubwa vyote tumepata tayari pale pale kutuita mafundi tayari naanza kujiona yeye yupo viwango vingine, mpaka anabadilisha na Kiswahili sasa anaanza kuongea Kiswahili cha vina. Hizo sasa dharau huwa mnazidisha. Ili tuweze kufanya kazi nzuri, basi tuweze kuendelea kuheshimiana ili kazi ziweze kuwa nzuri, bora na zenye viwango vya kuvutia. Majumba tuhakikishe tunayapendezesha kwa umoja wetu, maana hili sio la kwenu peke yenu, ni letu sote. Tuweni makini jamani. Matajiri mnatupa kazi, acheni kutuletea dharau. Ipo siku na sisi tutaweka mgomo, alafu tuone manyumba yakiwa yanavuja, mtaishi kwenye nyumba? Mashimo ya choo yakiwa yameziba, mtaendaje? Mtaenda wapi? Ehe. Kwa hivyo nadhani ujumbe wangu umefika na unaendelea kufika, na hata mafundi wengine wenzangu wanaendelea kufikisha kwenu kwa kutumia njia tofauti tofauti wanazozijua wao. Haya, asante sana na nawatakia majukumu mema. Shukrani.